Mimi ninaitwa Bernard Mwakyembe, ni makamu mwenyekiti wa CHADEMA mkoa wa Dar es Salaam. Nimekuwa nikifuatilia mkurugenzi wetu wa mafunzo na organization Mheshimiwa Benson Kigaila ambaye amekamatwa toka siku ya Jumatatu, na kimsingi hajakamatwa. Wao walimpigia simu polisi wakimuomba wanahitaji kuhojiana naye. Alienda yeye mwenyewe polisi kwa kuonesha jinsi gani anatii amri ya polisi. Alienda polisi akazungumza nao. Baada ya kuzungumza wakamwambia unatuhumiwa kwa kesi ya uchochezi. Amewekwa ndani na kesi yake inahusiana na press conference ambayo ilifanyika tarehe 12 makao makuu mwezi huu wa 10. Sasa kitu ambacho kinatushangaza sisi kama viongozi, na tumekuwa tukifuatilia mara kwa mara, tunakuja tunaonana na ZCO, tunaonana na watu wa upelelezi, tunaambiwa tutampeleka mahakamani kesho, kesho zimekuwa nyingi. Sasa kitu ambacho kinatusikitisha ni kwamba kesi iko wazi, wanasema wamesikia, wameona kwenye TV, yale aliyozungumza ni ya uchochezi. Kama ni kesi ya uchochezi, tunaamini iko dhamana yake iko wazi, lakini tunachoshangaa polisi wameshindwa kutoa dhamana na bado leo siku ya 4 hajapelekwa mahakamani. Sasa mimi nimuombe IGP Sirro. IGP Sirro tumekuwa tukifanya naye kazi akiwa kanda maalum ya Dar es Salaam na akiwa akitupa ushirikiano sana, aongee na mkuu wa polisi kanda maalumu, amweleze haki ya dhamana ya Benson Kigaila ni ya msingi, na kama wameshindwa kutoa dhamana, tunaamini ushahidi wanao, wampeleke mahakamani, mahakama ikaamue kama ni kweli ametuhumiwa kwa hizo tuhuma wanazosema wao. Lakini kimsingi niseme nchi yetu inakokwenda sasa hivi, polisi wamezoea kukaa na watu zaidi ya siku 3 4, ni kupoteza gharama ya serikali, kwa sababu kumweka mtu custodian maana yake serikali inaingia gharama kwa ajili ya kumtunza mahali pale, na kama kesi ina dhamana, dhamana iwe wazi waweze kuitoa. Kwa mimi wito wangu kwa jeshi la polisi, wampeleke mahakamani, na wito wangu pia kwa DPP, kama ameona kweli kuna uchochezi, kuna tuhuma, wamlete mahakamani, mahakama iamue yenyewe badala ya kuendelea kumweka mtu ndani ya custodian kwa muda mrefu. Kisheria ni masaa 24 tu atakiwa aletwe mahakamani. Sasa hatuelewi tatizo ni nini na hasa ambacho anaendelea kumshikilia Mheshimiwa Benson Kigaila. Mimi ninachoona kinachofanya jeshi la polisi waendelee kumshikilia ni kwamba wamekosa sehemu ya kumkamatia. Kwa hiyo wameendelea kumweka tu mle ndani kwa labda kufanya kumkomoa. Lakini mimi niseme kumweka mtu ndani ya custodian humkomoi, bali unaendelea kumfanya sasa aendelee kuwa sugu. Unaona, na kama wamekosa ushahidi, wamekosa chochote, wampe dhamana, waendelee kutafuta makosa mengine, lakini kuendelea kumshikilia ni kukiuka kanuni, kukiuka sheria, kukiuka katiba ya nchi yetu. Wao wamesema ushahidi wameupata kwenye TV, ushahidi upo, kwa nini wasimpeleke mahakamani? Hayo ni makosa.